Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Unafa. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza ya Yesu.
Moja kwa moja nataka tuingie katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6:8 mpaka 12. Nataka kuongea juu ya roho ya kuchunguza. Ni roho gani hii inakumonita, inakuchunguza wewe? Tunataka tujue ni roho gani hiyo, tujue venye tutadili nayo, kwa sababu wengi wamemalizwa na hii roho. Na hii roho haijileti yenyewe, huwa inatumwa. Unajua shetani mostly yeye huchukua yale Mungu hufanya, hizo ndio anatumia pia kupinga nayo watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 11, Mungu alishuka chini aka confuse the language of people of Shinar, wakakosa kuwa wa kuelewana. Shetani pia akachukua hiyo andiko, ndiye anatuchanganyanga Wakristo wasielewane, ndio waweze kukosa kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Same applies now. Sasa hapa tunapata kwamba mtumishi wa Mungu Elisha ndiye alikuwa nabii nyakati hizo. So maandiko inasema aje? Wakati huo mfalme wa Aramu alikuwa akipigana vita na Israeli, baada ya kukabiliana na maafisa wake akasema, nitapiga kambi yangu mahali fulani na fulani. Mtu wa Mungu akatuma ujumbe kwa mfalme wa Israeli, jihadhari usije ukapita mahali pale, kwa sababu Waaramu wanashuka huko. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akatuma neno la tahadhari mahali pale alikokuwa ameelekezwa na mtu wa Mungu. Mara kwa mara Elisha alimuonya mfalme kwamba watu wawe macho kwenye maeneo kama hayo. Hili lilimfadhaisha sana mfalme wa Aramu, akawaita maafisa wake naye akawauliza, je, hamtaniambia ni nani miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wa afisa wake akasema, mfalme bwana wangu, hakuna hata mmoja wetu, lakini Elisha yule ambaye ni nabii katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli hata yale maneno unayoyazungumza ukiwa katika chumba chako cha kulala. So there was a situation kwamba Waaramu, the Arameans, walikuwa wanapigana vita na Waisraeli. Amen.
Amen.
Na mfalme wa Aramu alikuwa anaweka mtego ndiye aweze kushambulia, to ambush the Israelites, aweze kuwashinda vita. Na wakati wote anaweka mtego, Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa anapata ufahamu. Haleluya.
Amen.
Anapata ufahamu ya kenye kinachojiri. Anaambia mfalme wa Israeli, anamwambia tahadhari, usiende mahali fulani kwa sababu umewekewa mtego.
Yes.
Sasa mfalme wa Aramu alikuwa anashindwa, ni nani huyu anatoanga siri? Tukiweka mpango wa mtego fulani tunapata wamejua ni nani huyo huwa katika kikosi hichi changu cha wanajeshi huwa anatusema kwa jeshi la Waisraeli. Askari moja akasimama akasema, bwana wangu, hakuna yeyote yule. Lakini huyu askari tukiangalia kwa kina ni kusema hata yeye alikuwa anajua mfalme wa Israeli na anajua Elisha nabii katika Israeli, na anajua pia ni nabii hujulisha mfalme yale mambo ambayo yatakuja kutokea.
Tokea.
So ni kusema nini? Kwa sababu Elisha alikuwa ni nabii Na alikuwa anajua Waaramu wanapanga majira zote kupigana na Waisraeli. Alikuwa anatuma roho yake anapeleka inachunguza wale. Mungu anamwambia wamepanga namna hii, anakuja anaambia mfalme wa Israeli wanatahadhari. Sasa adui anashindwa, Waisraeli wanajuaje kwamba wamewekewa mtego? Si kwamba wanajua, wanajulishwa. Wanajulishwa na nini? Na roho wa Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa roho wa kuwajuli.
Julisha.
Elisha huyu roho yake ilikuwa inatembea, inachunguza, inarudi kwake. Anajua kenye wamepanga.
Panga.
Unakumbuka wakati alikuwa ameponya Naaman wa Damaseki, wakati alimponya hakuchukua zile vitu ambavyo alikuwa amepatiwa na Naaman, akasema hapana, sitachukua fedha, sitachukua hata nini. Akaenda. Hata kama alikuwa ameenda kama amekasirika, alikuwa na mfanyikazi wake mjakazi anaitwa Gehazi. Hallelujah.
Amen.
So this servant wake Gehazi, wakati aliona kwamba bwana wake ameachilia jamaa mwenye fedha, jamaa mwenye utajiri mkubwa, na alibeba rasilimali ya kuja kuwatuza kwa sababu ya kuponywa ukoma, akasema siwezi wacha hizi fedha. Tamaa ikamuingia, na hakuwa anajua kwamba bwana wake ako na uwezo wa kumchunguza. Gehazi alijitenga na Elisha kidogo, akafuata Naaman, na alipomfikia akamwambia, oh, hata kama bwana wangu hakuwa na nini, amepata wageni, sasa anasema umsaidie na bla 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 bla, na akapatiwa fedha, akapatiwa mpaka mavazi, akachukua akaenda akaficha, akarudi kwa Elisha. Elisha akamuuliza Gehazi, umekuwa wapi? Kawaida wanadamu wanapenda uongo mwingi. Gehazi anamwambia nilikuwa mumu humu tu. Haleluya.
Amen.
Elisha akamwambia, kwani saa ni saa ya kuchukua vitu? Si roho yangu ilikuwa na wewe ukienda kwa ule jamaa mwenye amepona ukoma, ukimuitisha vitu na ukachukua ukaenda ukaficha. Sasa kwa sababu umefanya hivyo, ukoma wa huyo jamaa itakurudia wewe. Watumishi wamepatiwa neema ya kubariki na hata kulaani.
Kulaani.
Tamaa ilimuingia, na Elisha alijua aje? Maandiko yanasema kwamba si roho yangu ilikuwa na wewe.
Na wewe.
So roho ya Elisha ilikuwa inafanya nini? Naanza na ya Mungu ndio ushike. Mara nyingi wale ambao wanakukula wewe sio watu wa mbali. Utapata hata ni watu wa karibu sana, wale hauwezi wewe fikiria. Mtu hawezi toka Amerika aje Kenya kukupinga wewe maisha yako isiendelee. Lakini yule anakujua zaidi ndiye atakupinga wewe usifike malengo yale Mungu amekupangia. Wewe ukizaliwa ni kama Jeremia, Mungu alikujua kabla uzali
Uzaliwe.
na alikuwa na mpango na wewe kabla uzali.
Uzaliwe.
So wewe ulikuwa unaishi, ulikuwa ukisha umbwa, ni mahali pa kutokea ukuje duniani ndio haiko imepatikana.
Tikana.
Yesu alikuwa na akasema nakuja kukomboa ulimwengu, si ni kweli?
Yes.
Alikuweko. Lakini sasa Maria, Gabrieli anamtembelea, anamwambia Maria, umeneemeshwa sana kuliko wanawake wengine wote, maana utabeba mkombozi wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
So ndio Yesu aje akae kwa mfano wetu, kulihitajika tumbo ya kubeba nani? Kristo. Hey. Haleluya.
Amen.
Ndio wewe uzaliwe, kulitafutwa tumbo ya kukubeba wewe utoke.
Amen.
Unaweza kuwa ulizaliwa na Muamori na Muhiti wakakukataa, wachana na wao, hawana hatamu ya maisha yako. Mungu ako na mpango na maisha yako.
Amen.
Ile tumbo ilikubeba miezi 9 ikakutoa, hata kama linaweza kukuachilia ama likupinge, lilo lilikuwa ni Carrier. Ni la kukubeba tu utoke. Wacha kusema, oh, mimi najua napitia magumu kwa sababu nilizaliwa na mama malaya. Sijui nilizaliwa na nani. Si Gileadi alikuwa na wake wawili na Jephthah alikuwa ni mtoto wa malaya. Lakini si Mungu alikuwa na yeye.
Ndio.
Akamweka mighty warrior na alipigana vita na akashindania Waisraeli. Ndio nakwambia wewe kwamba wewe uko kwa mpango wa Mungu. Hallelujah, you don't get me right.
Amen.
Uko kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Wacha kuona ni makosa kule ulitoka.
Yes.
Kwenye ulitoka ni iliwekwa utoke hapo, lakini kuna ile mbegu Mungu ameweka juu ya maisha yako.
Yako.
Anakujua, anakumonita. Na shetani pia keja ameweka, anang'ang'ana atoe.
Ndio. Yes.
Hiyo ndio tunataka tusikubali. Haleluya.
Amen.
Shetani atoe kenye Mungu ameweka juu ya maisha yako, na hatutakubali kenye hatujui.
Yako.
Ndio ninakuletea ufunuo kwamba kuna maroho uchunguza watu.
Watu. Yes.
Sasa Wafalme wa Pili 5:20a inasema aje? Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akajiambia mwenyewe, Bwana wangu amemwachia kirahisi sana Naamani huyu Mwaramu kwa kutokupokea kutoka kwake vile alivyovileta. Hakika kama Bwana aishivyo, nitamkimbilia na kupata kitu kutoka kwake. Hivyo Gehazi akaharakisha kumfuatilia Naamani. Naamani alipomwona akikimbia kumwelekea, akashuka. Akashuka chini kwenye gari lake na kwenda kumlaki. Akauliza, je, mambo yote ni sawa? Gehazi akamjibu, mambo yote ni sawa. Bwana wangu amenituma nikuambie vijana wawili kutoka kwa wana wa manabii wamenijia kutoka nchi ya kilima cha Efraimu. Tafadhali wape talanta ya fedha na mivao miwili ya mavazi. Naamani akasema, hakika chukua talanta mbili za fedha. Akamsihi Gehazi azipokee. Kisha akafunga talanta mbili za fedha katika mifuko miwili pamoja na mivao miwili ya mavazi akawapa. Akawapa watumishi wake wawili mizigo hiyo, nao wakaibeba wakitangulia mbele ya Gehazi. So ilikuwa ni pesa mingi, Gehazi hawezi beba. Gehazi alipofika kwenye kilima akavichukua vile vitu kutoka kwa wale watumishi na kuvificha mbali ndani ya nyumba. Akawaaga wale watu nao wakaondoka. Kisha akaingia ndani na kusimama mbele ya Elisha bwana wake. Elisha akamuuliza, Gehazi, ulikuwa wapi? Gehazi akamjibu, mtumishi wako hakwenda popote. Unasikia venye tunadanganyanga? Tunapenda uongo kushinda ukweli, na ndiyo inatukulaga. Unaulizwa hii, unajifanya unajua na haujui. Unaona ni kana kwamba kama ananiuliza ni kusema hajui. Nani amekuambia hajui? Haujui kama roho alishatuma roho imekuchunguza, ako na ripoti, anataka useme na kinywa. Tunakiri Kristo na mara mingi wakati mwingine tunataka useme na kinywa chako, ndio nini?
Kinywa.
Shetani awache kuwa wa kupata legality ya kukushika. Amen.
Amen.
Lakini Elisha akamwambia, je, roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati yule mtu aliposhuka kutoka kwenye gari lake ili kukulaki? Je, huu ni wakati wa kupokea fedha au kupokea nguo, mashamba ya mizeituni, mashamba ya mizabibu, makondoo na mbuzi, makundi ya ng'ombe au watumishi wa kiume na wa kike? Ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazao wako milele. Kisha Gehazi mwenye ukoma mweupe kama theluji. Yani when he was living, tayari alikuwa tayari ukoma imemuingia, na ukoma huu tabia yake imetuma, imefuata mpaka uzao wa nani?
Uzao wake.
Gehazi.
Gehazi.
Ameambiwa kwamba ukoma hiyo itakufuata mpaka uzao, na ilimfuata na uzao yake. Sasa unaletea uzao wako shida wakati mwingine kwa sababu ujitambui, haujui kenye ambacho inastahili Ufanye cha kutuma wewe ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Unaonanga mambo mengine ni mchezo mchezo. Mchezo mchezo inaweza kukuletea shida uweze kuangamia. Sema amen.
Amen.
So unaona maandiko imetuambia si roho yangu ilikuwa na wewe wakati ule jamaa alikuwa anashuka kwenye farasi la,
La.
si Elisha alikuwa na yeye, ni roho ya nani?
Ya Elisha.
Sasa alikuwa amekufa.
Hapana.
Imekuwaje roho yake iko na ule na roho yako hapa? Nilikwambia kwamba nafsi yetu, mtu wa ndani ndio wa muhimu zaidi.
Zaidi.
Huyo ndio anatuma unaitwa Ochieng, unaitwa Onyango. Ukifa utaitwa mwili au utaitwa Onyango. Ukifa hatutasema tunaenda kutoa Onyango, tunasema tunaenda kutoa mwili, kwa sababu Onyango hayuko tena. So Elisha alipokea upako mara ngapi?
Mara mbili.
Ako na uwezo wa kutuma roho ikuchunguze penye uko na bado ako hapa, because God is in him.
Yes.
So ako na roho ya kuchunguza.
Kuchunguza.
Akachunguza Gehazi. Gehazi anamwambia mimi sijaenda popote, na ameenda hata talanta amepatiwa, ameshindwa kubeba, amebebaniwa mpaka akaenda akaficha, ndiye akarudi kwa Elisha. So ninasema nini? Roho hii ya kuchunguza ndio shetani pia ameingia yeye uchunguza, ndiye apate kukuharibu, kukuua na kukumaliza. So tunaona sasa roho wa Mungu alichunguza Gehazi, mwishowe alitoka na nini? Ukoma, na ikafuata mpaka familia ya uzao yake.
Yeah.
Roho ya huyu Elisha pia inachunguza mfalme wa Aramu, mpango wake, hata kama anaongea akiwa wapi, inachukua yale, anakuja anajulisha naye mfalme wa Israeli ndiye asiingie kwa mtego yake. Sema amen.
Amen.
Unaona mjakazi wake anamwambia hata ukiongea ukiwa kwa chumba chako cha ndani, Elisha ule nabii wa Israeli anajua. Anajuaje? Yeye hutuma roho ya kuchunguza.
Kuchunguza.
Mpaka mjakazi huyu anajua hata ukiwa kwenye bedroom ukiongea. Haleluya.
Amen.
Anasikia?
Anasikia.
Anasikia. Kwa sababu gani? Anatuma roho. Anafungua riam. Anatuma roho. Inachunguza, inaleta maneno. Anajulisha mfalme wa Israeli. Alituma roho. Ikachunguza Gehazi wakati amemwondoka kwa macho.
Yes.
Ikaona venye Naaman anashuka, anampatia talanta za fedha na nguo, na kisha anakuja kusema sijaenda popote. Akakasirika. In fact alikasirika, anaona huyu ananidanganya live live, atajua ajui. Roho ya kuchunguza.
Kuchunguza.
Sema amen.
Amen.
Ili roho ndio hata watu wa dunia hutumia, hata waganga hutumia kwa kukuchunguza wewe, kwa sababu wanajua kwamba wewe ulipozaliwa Bwana alikuleta utoke katika hiyo utumbo, lakini alikuwa anakujua kama Yeremia,
Yeremia.
na alikuwa anajua kwamba roho hii, hawa watu ninawajua, na anajua kwamba roho hii ya kutambua, ya kuchunguza inaweza kula hatamu ya mtu. Are we together?
Amen.
Wengi wamekuliwa hatamu na hiyo roho, na wengi maisha wanaishi kwa sababu hii roho inawachunguza kila kuchao. Unapanga kuendelea, unachunguzwa, adui anajua unapanga nini, anakuvamia ile kusudi la Mungu lisije likatimia. Unaona, Yeremia amezaliwa akiwa nani? Nabii. Akiwa nabii, anajiona mdogo, lakini ajui mbingu lilishamchagua, mbingu lilishampangia kenye atakachofanya.
Nabii. Yes. Ndio.
Ndio nakwambia wewe, wacha kusema mimi hii ndio maisha yangu.
Yes.
You are owning what is not yours. Uliza mbingu, je, hii ndio maisha yangu? Ama walishanichunguza wakaniweka hivi?
Ndio nikae namna hii. Utapata mbingu haisemi wewe utakuwa venye ulivyo. Mbingu imekupangia mazuri, mbingu imekupangia mema, lakini wadadisi wako wamejua ya kwamba utaendelea, wanakupinga wewe. Hilo nimekuambia inatumiwa mpaka na wachawi na waganga. Mnakumbuka the Magi, wakati wa Yesu walipoona Bethlehem Juda, si ndio?
Yes.
Wao walikuwa mbali, lakini Yesu amezaliwa Bethlehem Juda katika Holy Rango, hawako hapo,
Ng'ombe. Ndio.
hawako, lakini wameona nyota imetokea, wanachunguza hiyo nyota, inawaambia hiyo ni nyota ya kiufa.
Kifalme.
Haujui kama wewe ndio mkombozi kwenu, wewe ndio Yusufu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa ujielewi, roho hii imekuchunguza, imejua unaenda kufanikiwa, inakujanga, inakupinga ufanisi yako isiwe itakuja in reality. Yaani usije ukakipokea. Haleluya.
Amen.
So wadadisi wakaangalia nyota, wakachunguza, wakasema hii ni ya mfalme, na ufalme hii ni ile ile, si ya kawaida.
Kawaida.
Wewe unajua ni wangapi wamekuchunguza? Wakati ulizaliwa tu ndio walisoma wewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Wakakuchanganyisha. Kenye umewekewa sasa ni mizigo umebebeshwa ya kumalizwa.
Amen.
The Magi waliangalia
Nyota.
wakasema ni ya mfalme, wakaenda kuipatia heshima, kuituza.
Heshima.
Lakini Herode alipashwa habari juu hana network, ana sema ana network.
Network. Ana network.
Kuna watu wanaga network, lakini akipata network yako utajua hujui,
Yes.
Yes.
utajua hujui, atakumaliza kwa sababu amepata
Network.
So Herode hakuwa na network, akaambiwa hey, tumekuja kwa ufalme wako, mfalme amezaliwa, mkombozi wa ulimwengu. Sema hey, ako wapi hata mimi niende nimpatie tuzo? Lakini alikuwa na mpango wa kufanya nini?
Mali.
Kummaliza. Ni venye hakuwa na akajaribu kutafuta network, akasema endeni muhakikishe ako wapi, mkuje mniambie hata mimi niende nifanye nini?
Muone.
So ni kusema kama wangeenda na warudi wampatie habari, si angeenda kuua Yesu. Lakini Mungu akajua hautapata network. Kaambia wale waliokuwa wameenda kuona mtoto, msirudie barabara hiyo, endeni na barabara ingine.
Ngine.
Hata Herode akajua amedanganywa juu hana network, hana uwezo wa
Uchunguzi.
kuchunguza. So hata wale hawana uwezo wa kuchunguza wewe, wakipata ka network ya kukupata wewe, haleluya,
Yes. Amen.
Amen.
wata make sure wamekumaliza.
Kumaliza.
Wamekumaliza.
Sasa huwa tunachunguzwa aje? Si tumeona za Mungu venye wanachunguza. Sasa hayo akina Herode si ni wana hawana network.
Yes.
Wale hawana network mara nyingi wanatumaga watu enda tuseme saa hii unaishi Kisumu, si ndio? Unaishi Kisumu, uko na biashara yako, uko na nyumba yako, uko na familia yako, watoto wako wanasoma, mna hustle life hivyo hivyo na mnaamini Mungu. Sasa unapata juu hawajui venye unaendelea Kisumu, wanatuma mtu kuja kukutembelea.
Tembelea.
Kama for example watu huwa wanatembeleana wakati gani? Wa Krismasi, wa Pasaka, na kadhalika.
Ndio.
Sasa huyu mtu akishakuja kwako anaangalia, shaona mtu ameingia kwa nyumba yako, nisaidie na maji, na macho yake inapiga kama tarumbeta. Si akimaliza kumwambia tu oga, wake up, wake up, go as you came, kwa sababu anafanya nini?
Anakuchunguza.
Ana take my information zile atapeleka,
Apeleka.
ndio wale wapate network.
Network.
Na wakipata network watajua venye watakuvamia. Waisraeli, haleluya, walikuwa wanapangiwa njama na Waaramu wenye watamalizwa, lakini Elisha anapeana network kwa mfalme wa Israeli, ndio wale wasije wakamvamia.
Vamia.
Sasa wewe hata ukanywe Usilete wageni kwako. Ah, pastor hataki watu wetu. Na hujui kikulacho.
Kinguoni mwako.
Nguoni mwako.
So unapata hata ni mtu wa karibu, ni auntie, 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 mtoto wa auntie, uncle, yes, sister yako mkubwa, nani? Na kuchunguza tu, anachunguza. Akitoka hapo anaenda nyumbani. Wacheni niwaambie, nani amefika kiwango fulani, akona hii, akina hivi, anafanya hivi, anafanya biashara hii, nini na nini. Anasema, atajua ajui. Maana nafikiri atatuweza sisi. Anataka kutuonyesha nini? Unaendewa, unapata umemali.
Umemaliza.
Na ungekatana wewe hutaki mambo ya watu kutembelea, hawangekuwa wamepata network. Hawangekuwa wamepata network. Sasa wewe ujue ya kwamba hukuzaliwa tu uzaliwe. No. Na hukuzaliwa kwa makosa. Hapana. Kusudi liko lililotuma wewe uzaliwe.
Zaliwe.
Si ujiulize mimba mingi zinatolewa, mbona wewe hukutolewa mimba yako? Mbona mzazi wako hakukufinya na belt ukufe? Na kuna hata wengine walijaribu kutolewa. Mkakunywa miti ni dawa, dawa ni miti. Mpaka damu ikatoka, nasema huyu mtoto ameenda. After 2 weeks alive and kicking. Kuu unapiga tumbo ya mama yako. Kwani huyu mtoto alibaki? Ile damu yote hakuenda. Huyu ni kama wa Jehova, wacha tu ni mzae. Haleluya.
Amen.
Ukazali?
Zaliwe.
Zaliwa.
Au kuzaliwa ukuje tu kule, kazi yako ni kama Methusela. Mnajua Methusela? Umekaa 969 years. Kazi ni kukula ugali, kuomba ndo maridadi. Kuna kitu imeandikwa juu yako. No. You are born for a reason and for a purpose.
A purpose.
Wacha kuangalia ni kule ulizaliwa. Angalia ni nini ilituma nizaliwe. What is the Lord's purpose with me? Watu wengi wanaona tu ukizaliwa kwa mpango wa Mungu unawekwa unakuwa mtumishi wa Mungu. There are so many things God anafanyaga na watu. Nebukadnezar aliwekwa ili aende ashike Waisraeli mateka wapeleke Babeli. Neno la Mungu litimie. Mpaka Mungu anamuita Nebukadnezar mtumishi wangu, najui Mungu. Farao Ramzi wakati wa Musa, Mungu alimweka kwa wakati kama ule ndio Waisraeli watolewe kwa utu.
Utumwa.
So everyone who is born in this world, God has a plan with you. Know the plan and purpose of God with you.
Yes.
Na utajua hii kama utatafuta Mungu zaidi, maana mbingu inakushughulikia, inakuangalianga, inakuweka kwa ramani, kama venye Elisha ameweka Gehazi kwa ramani.
Zaidi.
Nyota ya Yesu ikasomwa na the Magi, wanakuweka kwa ramani. Utapata mtu hata ako kanisani bado lazima aende kwa mganga.
Mganga.
Za mganga zinafanya haraka. Who told you? Sasa utapata si wewe umezaliwa na unastahili kuwa mtu fulani, lakini ile maisha unaishi, unaishi maisha ya kilio, maisha ya mahangaiko, mateso. Kumbe hiyo sio maisha yako, ni maisha ilikuwa ulisomwa na ukakuwa switched, unapatiwa maisha mengine. What normally happens? Sasa roho ya kuchunguza huwa inatumwa, especially waganga wale wame sema ulikuwa unaendelea vizuri, unapata mwenye anakuonea wivu, anakuendea kwa mganga. Akikuendea kwa mganga, juu hawana network kama Herode, lazima watafute, kwa sababu ukienda kwa mganga ni wewe unajisemeanga shida yako, si mganga anakuambia unataka tukufanyie nini, uko na shida gani, wewe ndio unasema.
Network. Nasema.
From there anatafuta network na miungu ndiye ajue venye atakusaidia,
Takusaidia.
lakini Mungu ni opposite. So utapata wewe ulipangiwa kuwa mtu mwenye heshima zake, mtumishi wa Bwana, ama mtu katika wa kuheshimika katika jamii, si ni kweli?
Yes.
Na wao hawana kitu, wamesomwa, hawana nyota, hawana
Nyota.
Nyota.
Sasa juu hakutakii mazuri, juu hakuna mwenye anatakanga wewe uwe juu yake, Wanakuendea. Na mganga juu hana network, lazima atafute ne. Sasa hapo unapatanga mganga anatuma roho ya kuchungu. Itatumwa aje? Ndiye asaidie ule amemwendea, si amemlipia, amelipa fedha. Sasa utapata wakati mwingine wanatumia wanyama, wanatumia ndege, na hizi vitu vyote ni vya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Utapata pengine si ulikuwa umekaa tu vizuri, maisha yako inaendelea vizuri, biashara inafanya, watoto wanasoma, ndoa yako iko sawa, na wameshapaswa habari. Sasa wanatafuta network, wanaenda kwa mganga. Tumesikia anaendelea vizuri, tutafanya aje hata sisi tuendelee vizuri, tuishi maisha ile, si tubadilishie ile. Sasa juu mganga hana network, tauliza ako wapi, nini iko, pengine anapeana picha, anapeleka picha yako, manguo yako, whatever tu wanaweza tumia. So mganga atafanya mazingaombwe yake, ndio kwa sababu hakuwezi, maana umejiegeza kwa mahali uko kwa Mungu, lazima wajue venye watakuconfuse ndio wakuweke chini, kwa sababu ukiwa na Mungu uko juu ya mganga. Sasa hapa utapata, utatumiwa pengine ndege. Unapata kuna ndege fulani inakujanga eneo yako saa fulani na inakaaga inaenda, a particular bird ama umbwa. Unashindwa hii umbwa inatokanga wapi, ni umbwa ya nani? Unauliza mpaka jirani, na hii umbwa inakuanga ni yenu? Ala, sisi hatujui. Inakujanga tu inafika mpaka kwako. Umeizoea, inakuanga so friendly mpaka unasema hii hainaga maneno. Hata leo umeipatia mifupa, kesho umeikanunulia nyama kuota. Kumbe unalisha mwenye anakuchunguza wa kukumali
Kumaliza.
ama paka. Miau. Kapaka tu. Hata ukachukua uende uitupe huko kwa uji, kesho utapata tu imerudi mpaka kwa nyumba yako, na hainaga madhara. Si huyo ni mpelelezi, ni DCI, NIS, ni FBI, ni John Troon. Inapeleka mane, anakuja tu miau. Wewe unasikia tu miau, ati ina miau miau. Kumbe unaongea unaongea, unasema kesho ninaenda kazi, niko na oda hii, Bwana nitumie hiyo pesa. Inasikia tu ina miau miau. In fact pesa yenye ulikuwa na haki ya kwamba hiyo pesa hata itaenda masaa mawili ingi CPU imesha miau miau.
Ingie.
Unaenda unangojea pesa, unaweza kushindwa na hizi ni gani? Huyu jamaa sasa ashiki simu, huyu jamaa sasa ameenda mpaka mte, kumbe ni miau miau.
Teja.
Ameshapeleka ujumbe, anaenda kutumiwa pesa. So nani anaenda kumtumia? Jamaa fulani anampigia simu, wanachukua network, wanasema wanaona jamaa, si ndio? Wanakuja wanaingia ndani ya jamaa, wanasema huyu jamaa hata hakuna haja kumlipa. Wanamweka na biashara nyingine, wanamweka na shughuli nyingine, ama hiyo pesa analipa nao kitu kingine hana. Amen.
Amen.
Ndio nini asikuli
Asikulipe.
baki ukihangaika. Sasa unashinda ni nini natumanga? Hata ukienda uahidiwa pesa na mtu, kabla upokee hiyo pesa imekuhe, kumbe ni miau miau, kumbe ni kale kandege, kumbe ni umbwa, kumbe ni kuku. Nyinyi mnasemanga ati kuku zile zinatumwa za matanga peke yake. Unafikiria kuku ni ajira?
Ni ya jirani.
Inakujaga kukula kwako. Kumbe si kuku ya kawaida. Kuku ikishachunguza wewe ama miau miau ikishachunguza wewe ama nani, inapeleka report kwa mganga. Mganga wamepatiwa uwezo venye tuna interpret tongues. Si kuna wakati mtu anaongea kwa ndimi tuna interpret. Hata wamepatiwa uwezo wa kusikia lugha ya hao wanyama. Sasa watu wanafikirianga tu ati parrot ndiye inachukuanga maneno inabeba inapelekanga. Si parrot, walishaenda zaidi ya parrot. Unajua parrot, utajua ni parrot inachukua. Kanyoka tu kanakuanga tu hapo na akakufangi na kukaua kanapotea. Unafikiria ni nyoka, si nyoka. Ikishapeleka report nasema oh, wamepanga ABCD ABCD. Sasa mganga anajua ni roho gani nitatumia ndio hiyo mambo isifau.
Paulo.
Na ndio maana unaona una hustle, kwa sababu Ukishachunguzwa wanatumaga roho ya kukuweka usifau.
Usifaulu.
Unapata tu ulikuwa na amani kwako, amani imepotea. Kwa nini? Walishatuma roho wakajua, oh, wanaendelea wako na amani. What do we do? Tunatoa hiyo amani. Wataitoa namna gani? Si wataingia ndani ya mtu mmoja tu. Spirit, wanatuma spirit sasa. Si roho imeshawaambia ni wako na amani. So wanajua akitoa amani hamtaendelea. Roho inatumwa. Na wanaangalia ule ako weak katika Ukristo. Roho ikikuingia, pengine ulikuanga kabla muwe na amani kwa ndoa mlikuwa mnapigana, si ndio? Mlikuwa mnaumizana, kuna mambo ilikuwa inakuandama, kwa nini mlikuwa na vita mingi? Ulikuwa wewe ni malaya, wewe unapiga, wewe pia ni mlevi, wewe ni mtu wa mihadarati, ukishalewa unaleta tu vurugu. Sasa wanajua, oh, what tool will we use? Tutamfuata na what we call family patterns. Family Roho yenye iko kwa hii familia ni roho ya usherati.
Pattern.
Ni roho ya hii, ni roho ya pombe.
Usherati.
Hii ni roho ya mihadarati, wanavutanga bangi na masigara. Unaelewa?
Yes.
Wanachukua ile roho wanaisisimua, inakuja inaingia kwa mtu mmoja. Mtu akishavuta bangi anakuangalia hivi, anaona wewe si bibi yake, anaona wewe ni mtu mwingine. Umewahi sikia hata kama ulikuwa na girlfriend ama boyfriend ama husband ama wife, bwana yake anakuambia baby I love you, I love you, si ndio? Eh?
Yes.
Ama bibi anasema hey, sweetie I love you, I love you. And then inafikanga wakati mwingine mnaanza kukorofishana. And then sasa unasikia mtu anasema, nawe nilikuoa aje? Kwani nilikuwa nimefungwa macho nikikuchukua? Eh? Unakaaga aje? Ona venye umejaa, unakaa kama shosho. Si shosho. Huyo mtu macho yake imeshachukuliwa, wameshajua, wameshaiba, wanajua sasa ni nini wataleta, wataleta division. Wamechukua sura ingine wameweka kwako. Ule mtu wako akikuangalia, nilichukua shetani mkubwa ndio nimeweka ninakaa nayo kwa nyumba. Kwani si kuona warembo hawa ninawaona nje? Sema amen.
Amen.
Wanataka hiyo ndoa ivunjike. Na wewe kama utajitambua, utaanza kusema saa hii unaona mimi ni shosho, eh? Na mnapigana vita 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 vita, pengine hata umeuawa, ndoa imeisha. Ama umesema wacha basi nirudi kwetu, si ndoa imeisha? Unarudi kwenu, unafikiria ndoa yako ilikuwa iishe. Haikuwa iishe. Wamekuchunguza, wamejua hiyo ndio tool watatumia kuvuruga wewe usiendelee. Juu ndoa ikishaisha, biashara ile mkono unafanya itaendelea.
Hapana.
Watoto walikuwa wanasoma vizuri watasoma.
Hapana.
Nyumba ulikuwa unalipa vizuri utalipa. Alafu wameshajua wewe, hata kuna kipawa Mungu amepanga kukupatia wewe. Wanakusoma, wanatuma roho ya kukusoma wewe, imesomwa in the realm of the spirit. Haijalishi wametumia roho gani. Si zote wanatumia wanyama, zingine wanatumia watu. Ndio usijue. Haleluya. Ndio nikasema kuanga makini, wacha kushare your things na mtu mko same level.
Amen.
Wewe unajuaje kama shetani amemuingia? Wewe unafikiri anakusikiza na ni mtu mwingine anakusikia. Wacha nikwambie Nyamalo. Jana Baba Otis amekuja amelewa na hakuwa anakunywanga pombe. Sijui mambo imetoka wapi. Alikuwa tu mtu wa kanisa, mtu wa kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu wa kuita Mungu. Mimi sijui ni shetani gani. Ulishachunguzwa. Wakajua Baba Otis kwao walikuwa walevi. Kenya inaweza tuma wasiendelee, niturudishie yeye ule.
Ulevi.
Wakirudisha ulevi, hata mama atakosa amani, ndoa itakosa kuendelea vizuri, watachanganyikiwa. Amen.
Amen.
So umetupiwa roho ya ulevi, si ati kwamba wewe ni mlevi. Kuna watu hata ni wenda wazimu, walevi, washerati, si kwamba ni wao, ni roho ilitumwa ndio wasifike kule Mungu amepanga wafi.
Wafike.
Unapata unakunywanga tu, unakunywanga tu. Sasa hatamu ya maisha yako iwezi endelea. Why? Ulitupiwa hiyo spirit ikumali, usifike kule upangiwe ufike. Umeweka tu na umalaya. Kila mtu unaona kwa barabara unaona tu ni mrembo.
Hata mtu ambaye ni shosho dani wambo Otieno, unasema hey, huyu ni very young, very young. Uko 40 unasema mtu ni young na ako 80. Hata venye ana bounce, ana bounce kiyoyo na ni mtu shosho. Ukienda na yeye, ukimalizana na yeye, sasa ile unajipanguza, unaangalia mwenye uko naye, unasema ulululu mayo, nimetembea na dani. Unapotea kwa room. Ukienda ukae peke yako unasema na shetani gani zinanipelekanga? Yaani hata sikuona msichana, niliona tu kashosho. Na venye alikuwa mrembo kabla nilale na yeye. Ni nini? Spirit zimetumwa ndani yako. Imekuchunguza, inakutaka kumali.
Amen.
Ziko na zinafanya kazi. Saa zingine unapata tu umetembea asubuhi, saa hii unaona ng'ombe inapita, ng'ombe inafanya nini hapa saa hii saa 6 na ina mwenyewe. Eh? Wewe unafikiria ni ng'ombe. Ng'ombe ni wewe unaona ni ng'ombe. Dunia hiyo ingine si ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Tumesikia jamaa ameenda na anasema msichana mrembo. Saa ile amesha baby, kesho tena tutakutana hapa hapa. Saa ile unavaa, unarudishiwa hali yako ya kawaida. Mpaka wewe unasema kweli nimerogwa. Ni nini inaendelea? Hatamu yako inawindwa imali.
Imalizwe.
Unatoka hapo unasema mimi nimewacha mambo ya kulala na wanawake. Kama nimeweza lala na shosho. Eh? Unakaa siku 2, 4, 5, wanatuma tena roho. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaenda unauliza mwingine unasema round hii huyu ni msichana sasa. Usidani. Kumbe ndio dani sasa wa 90. Wewe unaona venye ni mrembo unamwambia I love you. In fact watu wakikuangalia barabara wanasema huyu jamaa kichwa yake ni mzuri. Huyo Nyango aliwachanga bibi yake tu akaenda. Eh? Siku hizi anatembea na wamama wazee. Na wewe unaona huyu niko naye ni young zaidi. Hata bibi yangu alikuwa mzee. Eh? Unajibounce kama mzee Ojwang. Eh? Unaenda na yeye. Eh? Mkimalizana unasema oi, nilirogwa na nani mimi nilishajiroga. Mpaka unajirumia. Ni nini inaendelea? Ile roho inakufuata, inazuia ufanisi yako. Kuna watu walizaliwa hatamu yao iko kwa mpango wa Mungu, lakini hazitatimia kwa sababu ya hizi roho. Unaweza wekwa hata usome mpaka upate shahada ya degree, lakini walijua ukishamaliza shahada hiyo ya degree ufanisi yako wamechukua. Saa zingine hata unaweza pata unakosana na mwenzako, unafikiria ni yeye, na ni roho imeweka mkosane, ndio kule anataka kukufikisha usifi hivyo.
Sifike.
Roho imewekwa, hata wewe ulikuwa unasoma, ulikuwa unashika tu masomo vizuri, all of a sudden tangu uombe mtu fulani kalamu, kila kitu ilienda off. Sijue kalamu ilikuja ikakuchunguza, ilipomrudia walichukua wakapeleka nayo ilipome, wakajua venye wanakuwataka. Wakasema sasa unapoandika huyu mwingine ndiye anapita, unaposoma huyu mwingine ndiye anashika. Na that is why unaona kuna shule watoto hawasomi na wana saa mtihani wanapita, si wanapita.
Wanapita.
Kuna kitu walishachukua wamenyakua ya mtu. Sasa ndio nakwambia hata wewe angalia trajectory ya maisha yako, angalia maisha yangu inaendelea namna gani, niko sawa ama kuna mambo inaendelea kwa maisha yangu. Unapata pengine wewe ni mgonjwa, ugonjwa fulani, hata ulianza ukiwa mdogo, kumbe huko ugonjeke ni uliwekewa hiyo ugonjwa ndio usifike kule Mungu amepanga wewe ufike.
Gonjwa.
Uko pale hujaokoka, nataka niombee wale ambao wanataka kuokoka. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Sasa umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakubariki sana. So nataka utoe matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu kuendelea na niweze kuyaombea. Uko nyumbani wewe, tumia nambari hii 0798204814 and God will bless you. I want to pray now. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wako mikononi mwako Bwana. Wacha baraka zako zikawaandame wakaweze kubarikiwa na wewe, na mfalme wa ajabu unapowabariki hata wale wakujui Bwana waweze kukupokea uwe mwokozi wa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is King! Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Kawash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.